Jambo la kuchaguliwa ama asichaguliwe, hilo ni jambo ambalo liliisha kitambo sana. Hii ni kanganya ya kisiasa. Ile mtu tunatafuta kwa sasa, tunatafuta makamu wa rais wa Kalonzo Musyoka katika upinzani. Ndio maana unaona Sifuna ameinuka, amekuwa ako juu kuliko Natembeya. Unaona Natembeya kidogo amerudi nyuma. Unaona Matiang'i sasa tunasema asichaguliwe hiyo nafasi, manake kura yake ni kidogo, na swala la Gen Z pia tunaona Sifuna atakuja nalo na Nyanza kwa jumla. Kwa hivyo mambo ya urais na Kalonzo kuchaguliwa ama asichaguliwe, hilo tushamaliza. Tulitoka huko kitambo sana. Bila shaka Kalonzo ndio atakuwa flag bearer na hakuna uamuzi mwingine. Uamuzi tushafanya, tunangoja tu kutafuta mgombea mwenza wake. Siasa huwa ni current affair. Leo unainuka, siasa zimeko kiwango ingine, kesho zitakuwa kiwango ingine, lakini kwa sasa kulingana na vile hali ilivyo, Sifuna ndio anatoshea kwa hiyo nafasi ya makamu wa rais, manake atakuja na wanarika na anakuja na factor ya kule Nyanza na Eastern kwa jumla.